Vitabu hivi shehena na shehena limeletwa kugaiwa shule za msingi zote hapa mjini Kaliua na sekondari zote zilizopo hapa mjini Kaliua. Vitabu hivi serikali imepiga marufuku visionekane hapa nchini. Hatuna maadili ya kufundisha watoto wetu mapenzi ya jinsia moja. Lakini aliyeleta ni taasisi ya Athumani Kapuya Foundation, ipo hapa Kaliua, makao makuu yake hapo Dar es Salaam, ana ofisi hapa Kaliua, ameleta vitabu hapa, ndio msaada tumetaka huu. Mnaona mambo haya? Huu ndio msaada tunahitaji sisi kama nchi, kwamba watoto wetu wajifunze. Mnatoa mitihani ya mapenzi ya jinsia moja. Sasa wanaenda kujifunza ili iweje? Wafanyie wapi mtihani? Mnatuelewa jamani? Mnaona mambo haya? Lakini watoto wanaosoma ni wa kwenu nyinyi. Sina hakika kama watoto wa mkuu wa wilaya wapo hapo. Inawezekana wapo. Lakini watoto wa kwenu nyinyi mnaoishi hapa Kaliua ndio vitabu hivi wakajifunze mapenzi ya jinsia moja, alafu sijui wakafanyie mtihani wapi wafaulu. Hivi vyote hivi ndio shehena taasisi ya Athumani Kapuya Foundation wametuletea msaada. Vyote hivi ni sample tu wameleta hapa, kwa maana ya mzigo ni mzito. Alafu huyu mtu tunamuita hapa anasema anaumwa. Majibu mepesi anaumwa. Eh? Alafu tutoke hapa tumwache sema kwamba huyo mtu alikuwa anaumwa. Kweli? Mnaelewa nyie? Kwa hiyo tutataka hawa watu hawa. Huyu mtu tumkamate akae ndani mpaka tupate mwelekeo wa jambo hili. Huyu kama anaumwa huwa mnapiga pingu, watu wanakaa amelazwa hospitali lakini ana pingu, si ndio? Mpaka tupate mwelekeo wa jambo hili. Sio misaada hii tunayohitaji kama nchi karne hii. Bahati nzuri maafisa elimu hawana mitaala ya kufundisha hivi vitu na hakuna mitihani inatungwa kwa ajili ya hivi vitu. Kwa hiyo ni kutuletea kutuharibia kizazi cha watoto wetu. Mnatuambia mmetuletea misaada. Na hilo moja. Lakini la pili, sisi hatua tutakayoichukua nyingine tofauti na kumkamata huyu mtu, mkabidhi kwa mwendesha mashtaka, yeye mwenyewe anajua. La pili, hii taasisi hii isionekane tena hapa Kaliua, lakini Tabora nzima yote na wilaya zake isionekane ikifanya kazi. Maana yake tumeifunga na tumeifuta hapa Kaliua na Tabora yote kwa ujumla. Tumefuta taasisi ya Athumani Kapuya Foundation isionekane ikifanya kazi. Kama wengine huko sijui, lakini taratibu naamini za serikali hata kwingine huko labda walipita njia za panya wakafanikiwa kusambaza huu puuzi huu. Naamini tutaandikia barua, tutaandika barua kwa rasi Dar es Salaam ambavyo inaonekana rasi kwa. Umesikia? Mwandikie barua rasi Dar es Salaam kwa maana njema tu kumshauri kwamba hii taasisi inavyoonekana kwa maelezo aliyokuja hapa Tabora ni kwamba iligawa vitabu vya namna hii pale mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo yeye kwa njia zake atafuatilia.
Na kwa maelekezo ambayo tunaendelea kuyatekeleza, vitabu hivi ukiangalia takwimu viko zaidi ya 8,000. Ni vitabu vingi. Na vitabu ambavyo vimechambuliwa vikapatikana vina maudhui ambayo hayafai ni zaidi ya 240. Kwa hivyo kama ambavyo imeelezwa na maelekezo aliyotoa mkuu wa mkoa, tutaendelea kuchukua hatua na tutasimamia yale maelekezo yote. Asanteni sana.
Vitabu na nini na nini?
Kama ilivyoonyeshwa, tuna vitabu ambavyo vipo katika maudhui tofauti tofauti kama mkuu wa mkoa ambavyo ametoa maelezo, lakini tuna vifaa vingine, vifaa tiba ambavyo navyo kama ambavyo umeviona, pedi, glavu na vitu vingine. Lakini tuna ukiacha hivyo vifaa tiba, Tuna kundi lingine la vifaa ambavyo vimeletwa navyo ni kompyuta ambazo tumesema zilikuwa kompyuta 20. Kati ya kompyuta hizo 4 haziwaki kabisa, hizo 16 zinawaka, lakini kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa maelekezo, tutasimamia. Hatuhitaji kifaa chochote kutoka katika hii taasisi kwa sababu hatujui hata hizo kompyuta zina nini.
Mimi naitwa Mwalimu Lea Katamba, afisa elimu sekondari wilaya ya Kaliua. Yaani vitabu hivi kimsingi ni vitabu ambavyo havina maadili kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Kama mtakumbuka, waziri wa elimu aliweza kuvitangaza vitabu ambavyo haviruhusiwi kutumika nchini kwetu. Kwa hiyo katika hii misaada ambayo imeletwa na Athmani Foundation ni vitabu vingi, yani robo tatu ya vitabu vilivyoletwa ni vile vilivyokatazwa. Kwa hiyo yani jamii yetu inawindwa kuharibiwa kama ingefikiwa na hivi vitabu, na maana maadili ya ushoga, mapenzi ya jinsia moja maanake yanahamasishwa sana na hivi vitabu. Kwa hiyo jamii yetu mmomonyoko wa maadili ungeweza kuwa kwa kiasi kikubwa sana. Tunashukuru vimekamatwa na serikali itachukua hatua kwa maana ya kuviharibu baada ya kujiridhisha kupata uthibitisho na kibali toka mamlaka za juu, vitaharibiwa lakini havitatumika.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.